Mtu anakuja. Wangwana. Nani huyo?
Ni mimi.
Jitambulishe, nani huyo?
Lucia.
Lucia. Kuja ukiangalia na nyuma. Wangwana wanasema ukuje pole pole. Simama hapo. Jitambulishe, nini kimekuleta hapa?
Nimekuja. Ile dawa ulinipatia ilimwagwa na kijana yangu.
Nilijua utarudi. Hukufuata maagizo. Ingia. Na nyuma nyuma. Simamia hapo. Kaa chini hapo. Wangwana.
Ha! Ha! Haya. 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 Ha! Ha! Ha!
E mama chauo. E mama chauo. E mama nana. E mama chauo. E mama.
Ha! Ha! Wacha kuniangalia. Ha! Ha! Ha!
Wangwana.
Wangwana! Hapa tumepata mwenye na shida. Unasema namna gani? Ha! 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 Wacha nikutatulia shida lako. Mama, ukiambiwa kitu utapenda kusikia. Ha! Ha!
Unasikia?
Nimesikia.
Wacha kuniangalia hivyo. Mimi si televisheni. Wacha nikuhudumie.
Ndio wakati mwingine. Unasikia?
Nimesikia.
Wacha nikushida yako ni gani?
Nimekuja. Yule kijana yangu alimwaga ile dawa ulinipatia.
Magani? Namna gani
Kijana mgani?
Na anaitwa
Ni Linus.
Ni Linus. Huyo wachana na yeye.
Wewe nimemuona.
Sasa
tumalize ama tufanye namna gani?
Hapana, wachana na yeye huyo. Wewe nataka dawa unipatie dawa ingine.
Dawa uko na pesa?
Niko nazo.
Weka hapa chini. Wangwana! Anasema wangwana wanasema pesa haijatosha,
ongeza ingine hapa. Ndio uweze kupata dawa yako.
Hizi ni mingi.
Hapana, fuata maagizo. Wangwana wamesema haitoshi. Wangwana!
Sawa. Umefanya kazi mzuri. Shida yako mama. Hapo ukiwa kwa wangwana,
shida yako nimemaliza. Wacha nikupatie dawa ambayo itakusaidia.
Sawa sawa.
Na hii nikikupatia hii dawa, wacha kuniangalia namna hiyo.
Wangwana! Wangwana! Msichana wa mama anataka dawa. Naona bado kwa mtoto wake ako na mimba. Sasa tuwamalize. Mama sasa wangwana anasema nikikupatia dawa ufuate maagizo, unasikia?
Sawa sawa.
Sasa hii dawa itafanya kazi. Hii itamumaliza, itamwangamiza kabisa.
Nataka hivyo. Nataka hivyo.
Sawa, shika hii dawa. Na ukienda shika. Shika. Ukienda toka kabisa na ukwende kabisa. Kwenda kabisa.
Dad, nilikuwa naonelea next weekend niwapeleke outing wewe na mom. At least muone Nairobi kidogo, mtembee. What do you think?
Michael, Wewe unajua kufurahisha wazazi sana. Hiyo umenikumbusha hata zamani nilipokuwa napeleka mama yako outing. Hiyo unasema outing.
Dad, hiyo ya zamani ilikuwa inaitwa dating. Ukipeleka mtu unapenda nje, mahali pazuri kwa restaurant, hiyo ni dating, sio outing.
Hakuna tofauti, si ni same tu, iko kitu moja. Outing na dating.
Haya tena umenikumbusha, ulikuwa umetupromise unatupeleka shopping.
Oh, yes. Lakini usijali, huyo akiwa hapo ATM pesa inakohoa tu. Inakohoa tu.
Hapo kwa pesa sana sana. Ni ukweli.
Lakini utajiri hutoka kwa Mungu.
Ni kweli kabisa. Lakini kuna wengine ni kunyemelea mali ya wengine.
Unamaanisha?
Unajua dunia ya siku hizi unaweza ona mtu mrembo, mtu mzuri, unadhani ni malaika, lakini ndani giza tupu.
Pia kuna type ingine yenye wanajifanyanga wameokoka sana. Hakuna haja ya kujifanya umeokoka. Kama hujaokoka hujaokoka. Juu unajifanya umeokoka na ndani yako umejaa wivu, chuki, fitina zote. So hakuna haja.
Hey, yenyewe kuishi kwingi ni kuona mengi, na ndio kitu ambayo inanionyesha kama hujakomaa na hujui maisha yako unatakia nini dunia hii, utaumia. Na ndio unaona ndoa nyingi zinaendelea kuvunjika.
Ni kwa sababu ya misingi mibaya. Kama mlikuwa mmeona pesa, pesa zinaweza isha. Lakini kama ni sura, jambo lolote linaweza fanyika.
Kwanza hapo kwa sura mama. But the best thing is sote tujifiche ndani ya Yesu na ndani yake tutapata uzima wa milele. I think for me I am ready to live.
Okay.
Si mtakuwa na siku njema?
Sawa sawa Mike.
Pia nawe.
Haya, ushinde vizuri kijana yangu.
Sawa sawa mama.
Okay. Sasa imekwisha.
Nikuongezee kidogo.
Ai, kwani wewe uendi?
Unataka niende?
Hey.
Lakini kwanza nikuulize, Janice. Unajua kuna watu wamelazwa hospitali ni wagonjwa na ilikuwa ugonjwa ya kujifanya, finally ikakuwa serious. Eh? Si uache kujifanya.
Wewe. Wewe.
Unajua wewe si mgonjwa.
Hebu achana na mimi. Haujui anything about kwenye niko mgonjwa, sawa? Tafadhali achana na mimi and learn how to mind your own business. Please, amka tu uende.
Kwani umeboeka hivyo msichana wangu?
Kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia.
Niambie msichana wangu.
Unaona hawa wasichana Eliza na Lena sio watu wazuri hata kidogo.
Unataka kumaanishaje?
Kutoka wakati nilikuja huku, hakuna kitu wamekuwa wakifanya. Mike wakati mwingine anaenda kazini kama hajakunywa chai, wakati mwingine pia anashinda njaa. So mimi hata wakati na unajua vizuri sana sisikii vizuri, mimi ndo natoka na meza dawa naenda kumpikia.
Hivyo ndivyo kumekuwa kukiendelea.
Kabla hatujakuja.
Kumekuwa hivyo kutoka wakati nilikuja. And mimi suggestion yangu ni hao wasichana waangaliwe kabisa ama hata watoke huku.
Wacha mimi mwenyewe nitachunguza hiyo maneno.
Hata kuna haja kufanya uchunguzi juu mimi nishafanya uchunguzi wangu, na ili sasa useme hukuambiwa, juu hii story inafanya nisikie vibaya sana kwa roho, juu wakiendelea hivi Mike atateseka sana, na Mike ni mtoto wako, so mimi pia namjali.
Okay. Lakini wacha mimi mwenyewe nijichunguzie. Nisikie upande yao nao watasema nini.
Ni sawa basi. Ukiongea na wao utajisikilia, lakini kama tu kawaida siku hizi wanajipendekeza kwako, sijui wanaosha ukuta, sijui wanaosha wapi. Hiyo tu ndo kazi wanajua, kutoka mkuje ni kujipendekeza tu.
Nimekuelewa Janice.
Yeah, so uongee na wao alafu utasikia, lakini najua tu watakudanganya kama kawaida.
Sawa. Wacha mimi nikasikia upande yao. Si ndio? Lakini wewe usiboeke.
Sawa mama. Sawa.
Wewe tulia tu, si ndio? Wewe ni kasichana kazuri.
Sawa.
Wacha nikawasikize, si ndio?
Asante. Sawa.
Haya.
Yes. Wanadhani wataniweza? Utaona Mike lazima nimpate. Oh, I'm so happy right now. Hii chai hata haikuwa tamu, juu ni Lena amepika. Acha nikapike yangu.